Mantiki hiyo, Young Africans haki yao imepotea na sasa itabidi waufuate ama waufyate mkia kwenye hili.
Yaani kwanza kwa kifupi tu tuseme hamna tena mgogoro, hamna tena kesi. Na CAS imesema this matter has been withdrawn, yani imeondolewa. Sana sana tu imehurumia, na hicho ndio nilikuwa naogopa wasije wakabamiza sana gharama, wakasema kila mtu abebe gharama zake. Sana sana tu ibaki ile gharama ambayo Yanga ya zile franka 1000 walizolipia, lakini wakasema kila mtu basi cost ziende, labda kwa sababu ni masuala ya mediation. Hapo ndio wamehurumia, lakini ungeweza kuondoa kwa gharama ukalipa na gharama nyingi sana. Kwa hiyo hamna tena shauri CAS, hamna tena shauri popote. Swala lina la na bodi ya ligi itaendelea na utaratibu wake, kama ni kupanga hiyo dabi.
Naam.
Sijui Yanga kusema itacheza mechi au haitacheza. Na kama itacheza basi moja za kanuni zake za mpira wetu.
Hao kama Young Africans watarudi upya sasa wakaishinikiza bodi ya ligi ili wasikilizwe, na endapo kama hawataridhika waondoke sasa kwenda CAS wakiwa na details baada ya kusikilizwa. Hii inawezekana?
Yaani unasema kwamba warudi sasa wajirekebishe alafu wafuate utaratibu.
Naam.
Nadhani kuna ukomo, katika masuala hayo. Alafu wanasheria wanasema if you didn't think about the first bite, huwezi kutafuta the second bite. Unaona?
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kwa kifupi sidhani kama tena wanaweza wakafuata huo utaratibu, sijui watakavyoona, lakini na hasa sasa alafu aanze tena kutumia vielelezo ambavyo vingine vishaondolewa, vishakataliwa, sio unakuwa na ushahidi gani? Na mara nyingi tena watapingwa tu na upande wa pili kwamba kuna vitu wanataka kuvileta vishaamuliwa mahakamani, vishaamuliwa kwenye hiyo CAS.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi nadhani tu Yanga wao wapole, warudi, alafu tusubiri utaratibu mwingine ndani ya TFF. Yaani mpaka naanza
Yanga wawe tayari. Kwa hiyo Yanga wawe tayari tu kupokea maelekezo ya bodi ya ligi na wapeleke timu uwanjani wakacheze kwa afya ya jambo hili.
yes. Ndio hilo. Naanza kumkumbuka hata mzee Steven Mnguto aliyesema kwamba ni kichekesho wameenda kasi. Na mimi nilimzodoa kidogo mzee Mnguto kwamba hii ilikuwa haki yao, lakini naanza kukumbuka kwamba alikuwa ana maana yake. Umeona eh?
Basi mimi nakushukuru sana wakili msomi kwa ufafanuzi huu. Naamini kwamba kisheria sasa pengine wanachama, mashabiki wa Young Africans wameshajua kwamba mawakili wao wameteleza wapi na hamna namna, sasa wajipange na wawe tayari kupokea maelekezo ya bodi ya ligi na kisha wayatekeleze.
Na ni hivyo tu, hata wanachama wa klabu ya Yanga waelewe tu hivyo kwamba kesi hii haipo, kesi ambayo ilikuwa inaendesha kwa siri sana, hata klabu yenyewe Yanga haijawahi kusema. Na wengi tukasikitika kwa nini mambo haya yanaenda kiuficho uficho mpaka sasa hivi. Sasa sijui, sasa ndio tunatarajia labda Yanga sasa watatoa tamko, waseme, kwa sababu hawakuwahi kusema. Unaona, waseme sasa, yaani uongozi wa Engineer Hersi na wengine watuambie sasa, waseme sasa kulikuwa na kitu kama hicho.